Mtazamaji, kwenye Sports Info tunaanzia pale Msimbazi ambapo siku ya jana baada ya kuenea kwa taarifa nyingi sana inayomhusu Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka akihusishwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans na akisaini mkataba wa awali wa mwaka mmoja. Sasa siku ya jana Mohamed Dewji, bosi wa wekundu wa Msimbazi Simba, alifungua ukurasa wa mazungumzo dhidi ya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, na taarifa zikawa nyingi sana. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wao wakisema kwamba kwa muda Chama ambao ameutumikia timu ya Simba basi anaweza tu akaondoka, lakini ukitazama nafasi ya Chama katika kikosi cha Simba, uwezo wa Chama katika kikosi cha Simba, bado unamuona akiendelea kuitumikia timu ya Simba. Lakini taarifa ambazo zipo kwamba Chama tayari amesha saini mkataba na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kandarasi ya mwaka mmoja. Mkataba wa Chama na Simba utafikia tamati tarehe 30. Maanake mpaka hivi sasa Chama bado ana mkataba na Simba. Tarehe 30 ya mwezi wa sita, mwezi huu, mkataba wa Chama na Simba unakuwa tayari umekwisha malizika. Kwa hiyo Chama inasemekana kwamba alifungua mazungumzo na Simba, lakini walishindana kwenye swala zima la mtonyo, mshahara, ambako Chama yeye alikuwa anataka mshahara mkubwa. Lakini unaweza kujiuliza kuingia kwa Clatous Chota Chama endapo atajiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young African, nini ambacho anakwenda kukiongeza katika kikosi cha Dar es Salaam Young African? Yanga yenye Pacome, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya Abbas. Je, Yanga na Chama anakwenda kuongeza kitu endapo akiwa miongoni mwa wachezaji ambao anakwenda kusaini kandarasi ya Dar es Salaam Young African? Na inasemekana kwamba mkataba ambao amesaini pre-contract na Dar es Salaam Young African ni mkataba wa mwaka mmoja. Sasa tunaulizana hapa wana Sports Info, ingizo la Chama katika kikosi cha Yanga ama Chama akisalia Simba, yupi ambaye anakuwa ameramba dume? Je, Simba anakwenda kulamba dume akimbakisha Chama, ama Yanga akifanikiwa dili la Chama anakwenda kulamba dume? Nyinyi ndio ambao mna majibu, washabiki wa Yanga na washabiki wa Simba kuhusiana na taarifa hizi za usajili. Lakini pia alizungumza pia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba underline ya Bijo Ahmed Ali, na akasema kwa maslahi mapana zaidi ya Simba, Chama akisalia itakuwa kwa maslahi mapana zaidi ya Simba, lakini pia endapo ataondoka pia itakuwa kwa maslahi mapana zaidi ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kama kuna 50-50 kutoka ama kuingia. Hizo ni taarifa ama dondoo za usajili mtazamaji. Kizuri zaidi tusubiri kuweza kuona, je, Chama atasalia Msimbazi ama Chama atageukia upande wa pili wa kikosi cha Dar es Salaam Young African. Wanakuwararumpa hawa mabingwa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Sisi tunasubiri kuona Chama ni Simba ama Yanga. Taarifa nyingine mtazamaji, ambazo zinasigina sana katika dirisha hili la usajili ni kuhusiana pale na klabu ya Coastal Union na wekundu wa Msimbazi Simba juu ya uhamisho wa beki kisiki kweli kweli, beki kweli kweli, ambapo Simba walimtangaza hivi karibuni Lameck Lawi kuwa wamesha msajili kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mpaka hivi sasa bado usajili huo unakuwa na sintofahamu. Siku ya jana El Sabri, afisa habari wa kikosi cha Coastal Union, akasema kwamba tayari wameshamtumia ujumbe Lameck Lawi anapaswa hivi karibuni kujiunga na kikosi cha Coastal Union kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuelekea msimu ujao, kwa sababu Coastal Union wao wanashiriki pia michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Coast bado wanamtambua kama Lameck Lawi ni mchezaji wao, lakini ukienda kwa upande wa pili Simba nao wanamtambua kama Lameck Lawi, huyo unayemtazama hapo ni mchezaji wao ambaye wamekwisha kumsajili. Coast wao wanasema Simba walideposit mpunga, lakini tarehe ilikuwa tayari imepita. Kwa hiyo taarifa hizo za Coast kucheza Simba Lameck Lawi kucheza Simba ama Lameck Lawi kuendelea kuwatumikia waajiriwa wake wa zamani, na maanisha Coastal Union wenye makao makuu pale mkoani Tanga. Tunasubiri kuona baada ya hizi heka heka. Lakini baadhi ya viongozi kama Christos Magoli akasema Simba inafanya kazi kiuweledi sana juu ya katika masuala mazima ya usajili. Mashabiki wa Simba walishaanza kuwa na furaha ujio wa beki huyu mwenye hate ya kutosha, mwenye uwezo mkubwa zaidi akiwa uwanjani kwenda kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tunasubiri kuona hizi taarifa, sintofahamu. Simba wanasema wamemsajili, Coastal wanasema mchezaji wao, na Coastal hawakatai kwamba walifungua mazungumzo na Simba, lakini Simba wao Coast, kwa mujibu wa Coast, Simba hawakuweza kufikia makubaliano ambayo walikubaliana. Kwa ndio maana mpaka hivi sasa wao wanasema Coast nani Lameck Lawi ni mchezaji wao, kwa sababu pia swala lingine wanakwenda kushiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu Coast wao watashiriki michuano ya shirikisho. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao wamemjumuisha kwenda kuipambania bendera ya Coastal Union kwenye michuano ya shirikisho. Hiyo ni taarifa kutokea pale Mkwakwani Tanga kwenye klabu ya Coastal Union, lakini pia na wekundu wa Msimbazi Simba. Je, nani ambaye anakwenda kufaidi dili hili la Lameck Lawi? Ni Simba ama Lameck Lawi kusalia katika klabu yake ya zamani ya Coastal Union?